Katika hali inayozidi kuleta msukosuko Mashariki ya Kati, mazungumzo ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka kati ya Israel na Hamas yamegonga ukuta, huku Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akipanga kuhamasisha kikao cha Baraza la Usalama ili kuunga mkono mpango wa ushindi kamili au ukombozi wa kina katika ukanda wa Gaza. Mazungumzo haya yalikuwa yakiendelea kwa lengo la kumaliza mapigano na kuhakikisha mateka wa Israel wanarejeshwa nyumbani sasa yamesimama. Netanyahu jana Agosti 4 mwaka 2025 kupitia vyombo vya habari vya Israel aliashiria dhamira yake ya kuendeleza mashambulio makubwa ya kijeshi katika maeneo ya Gaza licha ya upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kijeshi walioonyesha wasiwasi kuhusu hatari kwa maisha ya mateka walioko mikononi mwa Hamas. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Waziri Mkuu Netanyahu anasema kwa msimamo thabiti, hii ni hatua ambayo haiwezi